GSM amedhamiria na ameamua kuvunja kabati kwa maana ya kuhakikisha ya kwamba fedha zinazokwenda kutumika kumpata Feisal zipo na mchezaji mwenyewe ameshazungumza naye na yuko tayari. Sasa wanarudi mezani sasa kuzungumza na Azam kwa maana ya dau ambalo watalitaka kwa ajili ya kumpata Feisal, lakini pia Azam watakuwa wamewekwa katika mtego kwa sababu Feisal hajasaini mkataba mpya na Azam na yabakisha msimu mmoja tu unaokuja, na baada ya hapo ataenda kama free agent. Sasa Azam watakubali kwamba aende kama free agent msimu unaokuja ama watasubiri waone namna gani ambavyo wataishi naye baada ya hapa. Lakini yote katika yote, Yanga ni kweli wamerudi na wana nia thabiti kabisa na dhahiri kwamba wanahitaji huduma yake. Lakini kwa kile ambacho pia nimekipata, Simba nao pia wamerejea, nao pia wameonyesha nia tena ya kumtaka kwa sababu wanatafuta comeback ya Shalulile bado hajaipata. Na jezi namba 6 kwa upande wa Young African bado iko empty, inasubiri mtu wa kuja kuivaa na wanasubiri kuona kile watakachokipata. Kwa hiyo kama Gilimugisha akiweza kufika Jean Claude atavaa jezi namba 6, lakini mpambano mkubwa wa GSM ambao anapambania sasa hivi ni kuhakikisha kwamba anampata Feisal, na mchezaji kama mchezaji amenusa kile ambacho anakwenda kukipata, na nikuhakikishie kuhusu swala la fedha, GSM msimu huu amedhamiria ubaya, amedhamiria ubaya. Na juzi nimerudia tena interview ambao alifanya na mtangazaji mmoja kwenye chombo kimoja, akamwambia kwamba ukienda enda kamsalimie mama, alafu mwambie Yanga ni bingwa. Confidence aliyokuwa nayo baada ya kuambiwa sio mwaka huu, akamwambia we will see, tutaona. Ni confidence ambayo ilikuwa ina authority ndani yake, ina kila kitu ndani yake. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho amekitengeneza yeye tayari kipo, na nia thabiti ya yeye kukipata, kumpata mchezaji anayo, na amedhamiria kufanya hivyo. Na mimi ninachokijua mpaka sasa, wao na mchezaji hawana changamoto yoyote, ila changamoto iliyopo sasa ni je, Azam watakubali ama wataweka price tag ya kiasi gani? Lakini Yanga kama Yanga kupitia GSM wako tayari kufanya hicho ambacho wanataka wakifanye na kumnunua mchezaji. Hilo halina ubishi wowote na wamedhamiria kufanya hivyo. Na namna atakavyotumika, of course utaona kabisa kwamba Yanga wanakwenda kubenefit kuwa na mtu kama Feisal kwa katika aspects nyingi sana, anakwenda kupata faida kubwa sana. Kwanza ni mzawa, hilo jambo la kwanza. Mbili, Yanga ukiwaambia kitu hawawezi, huwa wanataka kukuprove kwamba wanaweza. Watu walisema Shalulile hawezi kucheza katika ligi ya Tanzania na Yanga hawana hizo fedha. GSM walisafiri pamoja na uongozi mzima wa Yanga, walifanikiwa kumleta GSM. Misimu mitatu minne nyuma watu walipiga makelele sana, Clatous Chota Chama hawezi kucheza Yanga, Yanga hawana pesa za kumnunua Clatous Chota Chama. Yanga wakaingia benki, wakavunja benki, wakamchukua Clatous Chota Chama. Na walivyokuwa na jeuri hawa watu, wamemchukua Chama ambaye ni kiunganishi kwenye timu ya Simba, alafu huku upande wa pili wamemnunua, alafu wakamweka benchi. Hiyo ni kuprove kwamba tunamchukua huyu, sio kwamba tuna matumizi naye, tunakuja kuprove kwamba tuna uwezo wa kumchukua yoyote ambaye mnasema hatuwezi kumchukua.
Lakini Machange, Yanga wamemchukua Shalulile wakati tayari ameachwa na klabu yake ya Mamelodi pale nchini Afrika ya Kusini.
Unajua watu wengi wanatumia hiyo kama excuse, lakini hebu tuulizane kitu kimoja. Yanga wamemchukua Shalulile bure,
Wamemnunua, wamempa pesa.
Wamempa pesa takriban bilioni 1.8, sio?
Ndio.
Wewe unafikiri kama Shalulile Yanga wangemtaka wangemkosa?
Yaani kama Chuma angekuwa pale Mamelodi na Mamelodi wanamtaka, Yanga wamempata.
Neo Maema katoka wapi?
Naye kaachwa.
Naye kaachwa.
Eh.
Rushine De Reuck
Naye siko kwa mkopo.
Yupo kwa mkopo. Kwa hiyo wote hawa hawana thamani kwa Mamelodi. Tukubaliane kwanza hapo.
Yeah, ingekuwa wanahitaji Ingekuwa wanahitaji.
hawana thamani. Shalulile alikuwa amemaliza mkataba na Mamelodi Sundowns, sio? Then Mamelodi Sundowns wakaamua kutafuta mchezaji mwingine nje ya Shalulile, sio? Wamempata, wakaamua kumwacha Shalulile. Shalulile alikuwa na ofa ngapi wakati Yanga wanamchukua?
Ofa ziko
Ya kutosha. Unafikiri mchezaji ambaye anapata ofa za kutosha ni mchezaji mbaya kwa sababu ameachwa? Okay, basi tuseme Shalulile ni mbaya na hapo alipofika. Unataka kuniambia Dumbia ni sawa na Shalulile kwa anayoyafanya?
Dumbia wa Simba.
Of course huwezi kufananisha kiungo na mshambuliaji kaka. Nazungumzia mshambuliaji. Unataka kumfananisha Dumbia na Shalulile?
Bora tujamuona kwenye ardhi yetu ya Tanzania.
Vyovyote vile ambavyo itatokea kwa Shalulile, tayari Shalulile amesha prove vitu vingi. Kwa hiyo kitakachotokea hapo ni mchezaji mwenyewe na Engineer Hersi hatadaiwa chochote wala GSM. Mimi nakwambia hivi, kitu ambacho watu wengi hawakijui, na hili ni angalizo ambao wanawapa kila siku, mnakosea sana kumuonyesha Engineer Hersi kwamba hawezi kupata mtu ama mchezaji fulani. Na kwa hulka ya hawa wachezaji hawa viongozi watatu, Engineer Hersi Said, GSM pamoja na Arafat Haji, wote hulka zao zinaonyesha namna gani ambavyo wanapenda mbato na ushindani. Kwa watu wengi wamekuwa wakiimba sana, hamwezi kumpata fulani, hamwezi kumpata fulani, hamwezi kumpata huyu. Wao wanataka kuprove kwamba tunaweza, na kama tunaweza ngoja tukuonyeshe. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza tayari hilo jambo zima la Feisal liko mezani na linafuatiliwa kwa ukaribu zaidi, na Azam hawawezi kukataa kumwachilia pale ambapo kile wanachokitaka kitakuwa kimetimia. Umeelewa? Kwa hiyo yote katika yote, mimi ninachokiamini Feisal anaweza na atafika na ana uwezo mkubwa wa kucheza Yanga kwa sababu ana profile kubwa, kila siku ninasema. Lakini timu aliyoenda pia ilikuwa haimpi hayo mawanda mapana ya kuwa hivyo ambavyo anataka. Kwa hiyo kwangu mimi Feisal anao uwezo mkubwa na anaweza akafanya na atafanya na ana uwezo wa kucheza da Yanga Africa msimu huu.
Kwa hiyo inawezekana pia tukamshuhudia Feisal Salum akivaa jezi nambari 6 pale kunako klabu ya Young Africans kwa msimu huu.
Akarudia kwenye jezi yake aliyoiacha, maana toka ameondoka haijapata mtu sahihi wa kuivaa,
Lakini Feisal kila nyakati za usajili anazungumzwa kama sio Yanga basi kama sio Yanga basi Simba, kama sio Simba ni Yanga.
kama ilivyokuwa Clatous Chota Chama, kama ilivyokuwa Clatous Chota Chama.
Shida ni nini? Yaani kwa nini inakuwa hivi?
Ni mchezaji bora, mchezaji mzuri.
Hauoni kana kwamba haya yanazungumzwa kwamba ni zama zile zile kama ambazo za awali?
Hata wakati Yanga wanamsajili Clatous Chota Chama, watu walisema hivi hivi, ni zama zile zile na stori zile zile za miaka yote. Walifanikiwa, hawakufanikiwa? Advantage ambayo Yanga anayo kwa Feisal, Feisal amebakisha msimu mmoja tu ambao Azam wakubali kwamba walimnunua kwa gharama kubwa, watamwacha aondoke free agent.
Lakini hamuoni kana kwamba ninyi wachambuzi mnaikosea heshima Azam FC, kwa sababu mchezaji ana mkataba mwaka mmoja na klabu yake haijazungumza chochote. Ninyi mnaweka wazi kwamba Feisal Simba, Feisal Yanga. Hamuoni kana kwamba mnaikosea heshima hii Azam FC?
Kumuhitaji mwanamke haimaanishi ya kwamba umekwenda kumchumbia ukamuoa. Unaweza ukawa una matamanio ya kuwa na binti fulani ukatamani iwe hivyo, lakini kipato nani, matumizi sio mapato, au kipato sio matumizi. Kuna moja katika hizo mbili ni statement ikawa sawa, kipato sio matumizi. Inawezekana hali yako ya kiuchumi na maisha yako kwa kipindi hicho, huyo binti uwezani naye. Kwa hiyo shuka chini, tafuta binti wa daraja lako. Yanga Afrika, Simba Sports Club wanatamani kuwa na kiungo mshambuliaji kama Feisal, anaweza akakuofa vitu vingi sana. Sasa kama tayari kuna huo uwezekano wa kumpata Feisal, inawezekana, kwa sababu mwisho wa siku Feisal amebakisha msimu mmoja tu katika mkataba wake na Azam.
Ndio.
Swali linalokuja hapa, je, Azam watakubali kumwacha Feisal mpaka dakika za mwisho ndo aje kunegotiate naye mkataba? Sijui kama unaelewa. Na ndo advantage ambayo Yanga na Simba wanapitia hapo hapo, kuona namna gani tunamshawishi bwana mdogo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku Feisal ana uwezo wa kucheza Simba, ana uwezo wa kucheza Yanga, maamuzi anayo mwenyewe. Lakini kutokana na vyanzo vyangu vya ndani na watu ambao nazungumza nao, mazungumzo kati ya klabu na mchezaji kuna namna wana uhusiano mzuri. Kwa hiyo mchezaji, bwana, mimi mkataba wangu mpaka mwaka mmoja, siruhusiwi kuzungumza. Mimi niko tayari kwa kitu chochote ambacho kwa sababu mimi ni mchezaji.
Lakini kuna
Sasa nenda kazungumze na wamiliki wangu.
clip moja Inaonekana kana kwamba hata Feisal anashangaa hizi taarifa.
Unajua Tanzania tumebarikiwa sana kutengeneza scandals na mimi hizi tunaziita propaganda. Tuna kipaji kikubwa sana kutengeneza propaganda. Na yeye mwenyewe pia Feisal anajua hichi ndio kipindi cha mimi kutengeneza pesa. Yaani Feisal asipotengeneza hapa pesa, kuna namna anaweza asije kutengeneza pesa tena kipindi kingine. Kwa lazima atengeneze mazingira yote ya kuhakikisha kwamba anatengeneza fedha. Inawezekana pia anapepea ili mkataba wa Azam uwe bora zaidi. Inawezekana pia amekaa Ibenge anaweza akawa jamani, mbona nataka kutumia pesa nyingi kwa mtu ambaye tunaweza tukapata wengine kadhaa wa kutosha ndani na nje ya nchi. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi naamini Feisal anayo nafasi kubwa. Kwanza priority yake ni Azam, lakini pia wanaomshawishi pia ni wengi, washikaji zake pia ni wengi, matamanio ya kufanya vizuri kimataifa pia ni makubwa. Kumbuka AFCON pia inakuja. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana.
Sasa tumeshuhudia pia Ally Kamwe kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika kwamba hawana mazungumzo yoyote na Feisal, lakini ni mchezaji mzuri, yaani kana kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mchakato wa usajili, lakini amemsifia kwamba ni mchezaji mzuri. Kwa nini nyinyi wachambuzi mnaweka hadharani kwamba kuna mazungumzo yanaendelea wakati mchezaji kakataa?
Ni mara ngapi Ally Kamwe anakataa jambo alafu linakuwa? Si, mimi nilikaa na nyinyi hapa nikaambiwa Shalulile anasajiliwa Yanga. Amesajiliwa hajasajiliwa?
Amesajiliwa.
Nini kinachokuaminisha kwamba hizi ninazokuambia ni za uongo? Ni mimi nilikaa hapa nikawaambia Starboy Bajaber hawezi kucheza mpira Tanzania, na nikakupa sababu. Amecheza mpira hakucheza?
Hakucheza.
Simba amemwacha hajamwacha?
Anacheza kwa kiwango cha chini, yaani kwa nusu.
Hajacheza mpira. Mtu amecheza mechi 3 4, huyo sio mchezaji wa kucheza mechi ngapi bwana? Sio mtu amecheza. Hakucheza. Alipata nafasi ya kufanya mazoezi. Tena hizo mechi zenyewe ambazo amecheza hakucheza dakika hata dakika 30. Kwa mimi na wewe tuko hapa ninakuhakikishia. Kama Azam wakikubaliana na Yanga, Azam atacheza Yanga msimu unaokuja. Asipokubaliana nao mechi itaendelea kama kawaida, kwa sababu na bado na mkataba na Azam, kwa uwezo kumtoa Azam kimabavu.
Lakini walisema kwa yao binafsi, kwa mtazamo wako Yako sawa.
Hana shida. Hana shida.
Na GSM anataka kutoa.
Na wanaoleta matatizo yote katika ligi yetu ni wale ambao walienda kuchutama pale Jangwani.
Chimba dawa.
Wale walienda pale Jangwani kuchutama na fedhea na jeuri walizozileta. Unakumbuka kuna siku moja mzee mmoja alisema tunawapa siku 3. Watu wakasema hamna chochote kilichotokea. Dhahama ndo hii. Na niwaambie ukweli, msimu huu unaokuja kelele zitakuwa nyingi sana, kwa sababu kwanza msimu huu hauna mambo mengi. Yaani wewe njoo ubonde kila baada ya siku 3 siku 2 unaubonda, siku 3 siku 2 unaubonda. Makelele akiwa mengi utajua na watu hapo hapo.